Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya imeandaa jukwaa la kwanza la kimataifa linaloshirikisha nchi zote za Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki kama vile Turkey, Seychelles, South Africa na nchi nyinginezo, ambalo linajumuisha vijana wote wa hizo nchi wanaopinga matumizi ya dawa za kulevya kwa vijana. Jukwaa hili la vijana ni muhimu sana ambalo litafanyika kwenye nchi zote za Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki kutokana na kwamba dawa za kulevya zinaathiri zaidi vijana. Sasa tumeanzisha hili jukwaa na limeanzia hapa Tanzania na tutaenda kwenye nchi zote kuhakikisha kwamba tunalinda vijana dhidi ya dawa za kulevya. Lakini tutahakikisha kwamba dawa za kulevya katika bara la Afrika zinaenda kuisha, kwa sababu ni kifungo kikubwa sana ambacho kinafanya vijana wanapoteza ndoto zao. Na sisi tukiungana wote kwa pamoja, tukimaliza dawa za kulevya katika bara la Afrika kupitia jukwaa hili la vijana la kimataifa, nchi zote za Afrika tutakuwa kiuchumi, lakini pia usalama wa mataifa yote utakuwa imara, kwa kuwa tutakuwa na vijana wenye nguvu, tutakuwa na vijana ambao wana uwezo wa kulinda nchi zao, tutakuwa na vijana ambao watakuwa kiteknolojia, kielimu, lakini kuhakikisha kwamba uchumi wa hizi nchi zetu unakuwa kwa pamoja.
Sisi wote vijana tunafanya kazi kwa ajili ya kutokomeza, kwa ajili ya kupinga dawa za kulevya, lakini kila mtu anaweza akawa anafanya kwa namna yake tofauti, lakini goli yetu sisi yetu ni moja, wote ni kufanikisha kwamba tunaishi bila dawa za kulevya na vijana wote wanaishi bila mategemezi ya dawa za kulevya.
Tumekuwa na participation from all over East Africa, and as I usually say, vijana ni what is the backbone of our society, and they are not the menu. They are not to be, how many are you going to take and so on and so forth. The young people are the backbone. They are part of the decision-making process. If you involve them, sit down with them, we get a solution.
Kwa hiyo ni platform ambayo vijana wameweza kupata jukwaa la kuweza kusema, kuweza kubadilishana mawazo, kuweza kubadilishana mbinu mbalimbali katika kuweza kupambana na matumizi ya dawa za kulevya.